Mara nyingi sana tumekuwa tukisema Mungu ninaomba hiki, ninaomba kile, ninaomba hiki. Mungu anatupa. Lakini umeshawahi kujiuliza kwamba Mungu anataka nini kutoka kwako? Yaani Mungu wewe pamoja na kwamba anakupa hivyo unavyohitaji, lakini wewe umewahi kuwaza unataka kumfanyia nini Mungu? Au Mungu anataka wewe umfanyie nini? Basi leo nitakusaidia vitu ambavyo unatakiwa umfanyie Mungu, vitu vitano ambavyo Mungu anavitaka kutoka kwako wewe mwanadamu, wewe kijana, wewe binti, wewe mama, wewe baba, mtu yeyote wa rika lolote. Kuna vitu ambavyo unatakiwa uvifahamu kutoka kwa Mungu wako kwamba naye anapenda ukivifanya hivyo vitu na inamfanya atengeneze mahusiano mazuri kati yako wewe na yeye. Kitu cha kwanza kabisa ni umche Mungu. Kwa lugha rahisi niseme kumcha Bwana. Mungu anachotaka umche. Akimaanisha nini? Kwamba umpe heshima, umpe utakatifu wake, umpe sifa zake anazostahili. Kwamba usiwe na Mungu mwingine isipokuwa yeye. Yaani hiyo ndio kwa lugha rahisi. Kwamba heshima yake, sifa yake, cheo chake na mdhamana wake ubaki pale pale juu. Yaani hata kama utapitia wapi, utakutana na vitu gani, lakini unachotakiwa kujua kwamba Mungu anachotaka kutoka kwako wewe ni kimoja tu, kwamba heshima yake, unaelewa hiki cha kwanza, kwamba heshima yake usimpe mtu mwingine yeyote. Kitu ambacho kwa kinafanya wana wa Israeli wagombane sana na Mungu ni kwa sababu wao walikuwa wanakuwa na miungu mingine, na ni kitu ambacho Mungu kilikuwa kinamuuzi sana, kinamkera mno, kwa sababu Mungu alikuwa anasema wanataka niwatendee nini ili wajue kwamba mimi ni Mungu. Unaona kwamba ninawasaidia, ninawapigania, ninawatendea, lakini kwa nini wanaenda kuabudu miungu mingine? Unaona? Kwa hiyo wewe kama kijana au kama mama, kama binti, kitu ambacho unatakiwa kufahamu Mungu anachotaka kutoka kwako ni umpe heshima yake. Hiyo heshima ambayo unawapa miungu mingine usiwape hao miungu mingine, mpe yeye. Kwa sababu nimekuja kugundua kwamba kuna muda ambao tunatoa heshima kwa mawazo yetu, tunatoa heshima kwa rafiki zetu, familia zetu, lakini inapokuja kwenye swala la Mungu, kumheshimu Mungu imekuwa ni ngumu. Ratiba yako ya maombi inasema saa 6 uwe kwenye maombi, lakini kwa sababu unamheshimu sana huyo rafiki yako, yes, hauwezi atakuwa kwenye maombi. Kwa sababu unamheshimu sana, labda mzazi wako amekuita upo kwenye ibada, unakatisha ibada, unakimbia. Kwa sababu kuna watu ambao tunawaheshimu, umewapa kipaumbele kwamba hawa wakiniita muda kama huu wa maombi nitaondoka. Lakini Mungu anasema kama ambavyo unaweza kukimbia kwa watu wengine, na yeye pia anataka umkimbilie. Kwa kitu cha kwanza ambacho Mungu anataka kutoka kwako ni umche yeye, mche Bwana. Neno la Mungu linasema, ukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 12 inasema, na sasa Israel, Bwana Mungu wako anataka nini kwako ila umche Mungu wako na kwenda okay, ila umche Mungu wako. Unaona? Kwa hiyo Mungu alikuwa anawaambia wana wa Israeli kupitia kinywa cha Musa kwamba mnajua mimi Mungu nataka nini kutoka kwenu. Mnajua mimi Mungu nataka kusikia nini kutoka kwenu nyinyi kama Israeli. Anawaambia nataka mniche mimi, kwamba Mungu anataka wampe heshima yake yeye, asiwe na mtu mwingine ambaye wanaweza wakampa hiyo heshima. Yaani hiyo heshima ya Mungu asipewe mtu mwingine, hicho cheo chake asipewe mtu mwingine. Kama kweli wanajua kwamba Bwana ndiye mchungaji wao kama Zaburi ya 23 inavyosema kuanzia mstari wa kwanza, basi awe tu mchungaji, wasiwe na wachungaji wengi, mchungaji awe mmoja tu ambaye ni Mungu mwenyewe. Lakini kitu cha pili ambacho Mungu anakitaka kutoka kwako ni kwenda katika njia zake zote. Ikimaanisha nini? Kwamba kutembea katika ile misingi ambayo Mungu ameiweka. Unaelewa? Yaani ile misingi yote ambayo Mungu ameiweka, ambayo anataka Mkristo aifuate, ndicho kitu ambacho Mungu anataka kutoka kwako. Kwamba utembee kwenye ile misingi imara, utembee kwenye ile njia imara ambayo Mungu anataka. Usiwe na misingi mingine, usiwe na njia zingine. Ndicho kitu Mungu anataka kutoka kwako. Ndio maana Biblia inasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Kusoma kwenye Zaburi ya 11 mstari wa 3. Kwamba misingi ikishaharibika mwenye haki hata kumsogelea kwamba amche Mungu haiwezekani. Hata kuenda katika njia zote za Mungu haiwezekani, kwa sababu msingi wa kila kitu unakuwa umeharibika. Kwa kama kweli unataka kumuona Mungu au kweli unataka kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, basi hakikisha unaenda katika njia zake zote anazozitaka yeye. Kuna njia ambazo Mungu amekuwa akikuelekeza, kuna mambo ambayo Mungu amekwambia ufanye, kuna vitu ambavyo Mungu amekwambia uvitende. Kama kweli unataka Mungu akuonekanie kwenye maisha yako, akuonekanie kwenye kila hatua ambayo unaipiga, ni muhimu sana, narudia tena, ni muhimu sana kuenenda katika njia zake zote anazozitaka, njia za kimbingu zile Mungu anazozitaka kwako wewe kama mwanadamu. Unaona? Kwa kama unataka kuwa na mahusiano yako mazuri na Mungu, pointi yetu ya kwanza umche Bwana, lakini ya pili ni kwenda katika njia zake zote. Biblia inasema kusoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 12, na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako ila umche Mungu wako na kwenda katika njia zake zote. Okay, anasema na kwenda katika njia zake zote. Yaani umche Mungu, lakini sio tu kumcha Mungu, yani kumpa tu heshima Mungu haitoshi, lakini utembee pia kwenye misingi yake. Kwa sababu kuna muda ambao unaweza kuwa unamcha Mungu kweli, unaenda unafanya ibada, lakini pale unapofanya ibada, unapomfanyia Mungu ibada, bado kuna misingi ambayo sio misingi ya kimungu. Ni sawasawa ambavyo wana wa Israeli wanalitia jina la Bwana, lakini bado wanaitia miungu mingine. Kwa hiyo wanakiuka msingi kwamba msingi anatakiwa awe Mungu mmoja. Kwa hiyo wanakuwa na Mungu ndio, lakini wanaenda kwenye misingi mingine. Kwa hiyo hicho kitu Mungu kilikuwa hakimpendezi wala hakimfurahishi. Lakini sasa kama vijana sisi tumepata nafasi ya kujua kwamba Mungu kumbe anataka tuenende katika misingi yake. Ile misingi ambayo Mungu ameiweka kwamba kama mnataka kunitumikia mimi, labda afanye hivi na hivi na hivi, hii ndio misingi imara, hiyo ndio ambayo tunatakiwa tuifuate. Lakini kitu cha tatu ambacho Mungu anataka kutoka kwako ni kumpenda. Unaelewa? Upendo, mpende Mungu. Ndio maana Biblia inatuambia kusoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 5, nasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Mungu anataka umpende. Kwa sababu kwenye mapenzi au kwenye upendo ndiko ambako watu wanawekeza. Biblia inasema hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Unaona, ukisoma kwenye Mathayo 6:21. Kwa hiyo Mungu anachotaka sisi kwamba tuwekeze hazina ya upendo wetu, kwa sababu tukiwekeza hapo na moyo wetu utakuwa hapo hapo. Mungu anataka tumpende. Yaani kama vile ambavyo unaamka asubuhi unaweza kumpenda paka wako, unaweza kumpenda mbwa wako, unaweza kupenda nyumba yako. Mungu naye anataka umpende. Anasema kusoma kwenye kitabu cha Mathayo 22 mstari wa 37 na 38, pale anasema mpende jirani yako kwa moyo wako, mpende jirani yako kama nafsi yako, alafu inakuja kusema kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kwa hiyo Mungu anataka tumpende. Unaelewa? Mungu anataka tumpende sana sana, zaidi ya ile sana. Vile ambavyo tunapenda vitu vyetu, tunapenda mili yetu, tunapenda nywele zetu, tunapenda nini, Mungu anachotaka kutoka kwako ni upendo, kwamba umpende, umthamini kwamba huyu ni Mungu. Utamani tu kujua kwamba yeye ni nani na anafanya nini. Let me just remind you one thing. Mungu ni mtu mwenye wivu kuliko watu wote tunavyofikiri. Mimi hiki kitu nimejifunza. The moment ambao Mungu akagundua kuna mtu ambaye unampenda sana kuliko yeye, nakwambia anamtoa huyo mtu. Haijalishi huyo mtu Mungu alipanga kukutana naye au hakupanga kukutana naye, lakini atakapogundua tu kwamba ile nafasi yake unampa yule mtu mwingine, hawezi kustahimili. Biblia inasema Mungu wetu ni moto ulao, Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Kusoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 24. Kwa hiyo kama unataka kuwa na connection nzuri na Mungu au unataka kujua Mungu anataka nini kutoka kwa mwanadamu, basi leo tambua hiki kitu. Mungu anataka umpende. Yaani mpende Mungu kama vile ambavyo Daudi alikuwa anampenda Mungu. Mpende Mungu katika nyakati nzuri, mpende Mungu hata katika nyakati mbaya, mpende Mungu katika nyakati zote. Yaani Mungu mpe ule upendo ambao, sio nisemaje, kule kuna namna ambayo unawekeza sehemu zingine, hebu wekeza na kwake. Mimi nasemaga kila siku kwamba napenda kwenda date na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu nikagundua kwamba napenda kwenda date hata na marafiki zangu. Lakini kama napenda kwenda date na marafiki zangu, do you think kwamba Mungu hapendi mimi niende naye date? Anapenda. Kwa hiyo ninachukua Bible yangu na vitu vyangu vingine, ninaenda date na Mungu na nasoma Bible, nafanya kila kitu na praise na worship, hivyo naendelea na maisha yangu. Kwa nini? Kwa sababu nataka tu kumuonyesha Mungu kwamba uliponitoa na unaponipeleka napathamini na nakupenda sana kama vile ambavyo wewe ulinipenda kwanza. Sio mimi ambaye nilitangulia kumpenda Mungu, ni Mungu ambaye alitangulia kunipenda mimi. Kwa sababu hata mimi nilipokuwa nimerudi kwa Mungu, nilianza na maombi yangu binafsi. Sio kwamba Mungu nataka nikufahamu. Nilianza kwamba nataka kufahamu baada ya kuheal kwamba Mungu nataka nikufahamu, nataka nikujue. Lakini huku mwanzoni ilikuwa ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi, ni mimi. Kwa hiyo baada ya kuheal nikaanza kumwomba Mungu kwamba Mungu naomba unisaidie nikupende, nikufahamu, nikujue. Na kweli Mungu akanionekania. Na kwenye kumpenda Mungu pia ni pamoja na kufunga ili umjue Mungu, pamoja na kuomba ili umjue Mungu, kusoma maneno yake, unaelewa. Kama mtu unampenda utatamani kumjua kwamba huyu mtu hivi anapenda chakula gani? Hivi huyu mtu anakula nini? Hivi huyu mtu anapenda labda perfume gani? Hivi huyu mtu labda anapenda nguo za aina gani? Utatamani. Na hivyo hivyo natakiwa kwa Mungu. Ukimpenda Mungu tamani kujua kwamba hivi Mungu ni Mungu anasema kwa lugha gani? Hivi kwamba hii ndoto kweli ni yeye amesema? Hebu ngoja nimuulize. Yaani kuwa naye karibu, kwa sababu anasema kwamba nikaribieni ninyi na mimi nitawakaribia. Kusoma kwenye Yakobo 4:8. Kwa hiyo atakukaribia kama ukimpenda, yaani kwa lugha rahisi kwamba ukinipenda nitakupenda. Biblia inasema kusoma kwenye kitabu cha Mithali 8:17, ninawapenda wale wanipendao. Mungu anasema anawapenda wale wampendao. Kwa hiyo kama unampenda Mungu na Mungu naye atakupenda sana sana. Kuna vitu vingine ambavyo unaweza kusema mbona huyu mtu ameokoka juzi tu, mbona hivi vitu anavijua? Upendo wake kwa Mungu ni mkubwa. Yaani ni mtu ambaye yuko tayari kusacrifice kila kitu kwa ajili ya Mungu wake.
Lakini kuna mtu ambaye hauko hata tayari kusacrifice usingizi tu basi kwa ajili ya Mungu hauwezi. Yaani ule tu usingizi kwamba Mungu mimi kwa sasa 9 sitolala, nitakuja mbele zako, huwezi kufanya hivi. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kama kweli unataka wewe na Mungu mna mahusiano mazuri, au unataka kujua Mungu anataka nini kutoka kwako. Mungu anataka umpende. Ukimpenda Mungu mtaishi maisha mazuri na Mungu. Na Biblia inatuambia kusoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 12. Na sasa nasema, na sasa Israel, Bwana Mungu wako anataka nini kwako? Ila umche Mungu wako na kwenda katika njia zake zote na kumpenda. Unaelewa? Yaani sio tu kwamba umche uende katika njia zake, lakini umpende. Yaani usifanye hiyo by force. Yaani fanya hiyo kwamba iko yani sincere. Unaelewa? Yaani ndani ya moyo wako unaona kabisa kwamba Mungu mimi ni kila kitu kwangu. Mungu ni mpenzi wangu. Mungu mimi ni rafiki yangu. Yaani fanya kwa moyo wako wote. Lakini kitu cha nne ambacho Mungu anataka kutoka kwako, Mungu anataka umtumikie. Unaelewa? Mungu anataka utumike, yani umtumikie. Kama kweli unampenda Mungu, kama kweli unataka kwenda katika njia zake, unataka umche, yani ili kwamba ndio ujulikane kwamba ndio yani uwe na niseme tu kwa lugha rahisi, yani kwamba ndio tujue kwamba kweli unataka kumpenda Mungu, hivyo vitu lazima uwe navyo, si ndivyo? Ndio tulivyosema. Lakini kitu kingine ambacho Mungu anataka kutoka kwako ni kumtumikia. Kumtumikia kimaanisha kufanya kazi za Bwana kwa kupenda na si kwa kufosiwa. Yaani mtumikie Mungu, zile kazi ambazo Mungu anakupa zifanye kiroho, kimwili, kiakili, chochote ambacho Mungu anataka ukifanye, hebu kifanye. Tumika kwa uaminifu. Na yaani tumika, mtumikie, usiwe na watu wengine ambao wanakutumikisha huku. Mtumikie yeye, mpe ile nafasi, yani aone kabisa kwamba anaweza kukutumia wewe. Wewe ni kama chombo tu. Mungu aone kabisa kwamba wewe ni mtu ambaye yani mwili wako umeuacha, kwamba wewe, mimi Mungu mwili wangu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tawala, utakapotaka kunitumia mimi, nitumie bila upendavyo. Nitumie ubinti wangu, nitumie ujana wangu, nitumie katika kila njia ambazo Mungu unataka. Kwa hiyo nitumie Mungu mimi. Mungu ndicho anataka kutoka kwako. Anataka kusikia ukiwa willing, unaelewa? Yaani kwamba Mungu mimi naomba tu nitumie. Ya, naomba unitumie. Yaani zaidi Mungu nitumie, nitumie tu. Yaani kama vile ambavyo kina Ayubu tunaona Mungu aliwatumia. Na sisi Mungu ndicho anataka kutoka kwetu. Kwamba tukubali kutumika hata kwenye zile nyakati nzuri, hata kwenye zile nyakati mbaya, ndizo ambazo nyakati Mungu anazitaka. Kwa kitu cha nne ambacho Mungu anataka kutoka kwako ni kumtumikia, kufanya kazi zake zote atakazokuambia. Akikwambia nenda kawaone wajane, nenda. Nenda kawaone yatima, nenda. Nenda kafanye hivi, wewe nenda. Bila kuwa na zile Mungu unajua, Mungu unajua, hapana. Yaani kumtumikia hata akikwambia nenda kamsamehe yule mtu ambaye alikukosea sana kiasi kwamba huwezi kumsamehe, wewe nenda huko pia. Nenda. Mungu akisema huko na pia nenda. Usianze kusema kwamba oh napinga sijui na nini, hapana. Nenda kamtumikie Mungu. Nenda huko katumike kwa uaminifu kimwili, kiroho na kiakili. Lakini kitu cha mwisho ambacho Mungu anakitaka kutoka kwako wewe kama kijana leo hii, anataka uzishike sheria na amri zake. Amri ni nini? Amri ni agizo ambalo linapaswa kutekeleza bila kupingwa. Unaelewa? Ndio maana tuna zile amri 10. Zile zinapaswa kutekelezwa bila kupingwa. Kwa Mungu anachokitaka kutoka kwako, sio tu umche, sio kwenda tu kwenye njia zake, sio tu kumpenda, sio tu kumtumikia, lakini kuzishika zile sheria na amri. Amri ni yale maagizo ambayo ametoa Mungu bila kupinga. Mungu amesema usizini, amesema usiibe, usitamani mke wa jirani yako, usitamani mali ya jirani yako. Mungu amesema. Amesema ishike siku ya Sabato na uitakase, amesema. Akasema tena kwamba waheshimu baba yako na mama yako, amesema. Yaani ile ni command ambayo haitakiwi kuwa na bargaining, unaelewa? Kwa kama kweli unataka kuwa na connection nzuri na Mungu, unataka kujua Mungu anataka nini kutoka kwako, anachotaka kutoka kwako ni ushike zile amri zake. Sio tu kuzishika, lakini utembee kwenye zile amri zake. Kwamba hata kama wazazi wako kwa wameenda against na wewe, wewe kaa na Bwana. Hata kama familia yako ikawa imeenda against na wewe, wewe kaa na Bwana. Hata kama umri wako ukiwa umeenda against na wewe, wewe kaa na Bwana. Ndicho ambacho Mungu anakitaka kutoka kwako, ushike amri zake. Lakini sheria ni ule mfumo ambao umetengenezwa kupitia amri. Kwa mfano kama Biblia inasema kusoma kwenye zile amri usizini. Lakini sheria ya usizini ilikuwa ni nini? Kwamba mtu yote akikamatwa akiwa anazini atapigwa mawe hadi kufa. Kwa hiyo Mungu anachotaka sio tu ushike amri, pia ushike na zile sheria zake. Kwamba kama ukikosea ujue kitu cha kufanya. Leo hii ukiwa umetenda dhambi, tunajua lazima uende mbele za Bwana, muombe Mungu toba, mwambie Mungu nimekosa, naomba unisamehe. Unaelewa? Kwa sababu ndivyo anavyotutaka.
Unaona, ndivyo anavyotaka sisi tuende mbele zake tukamwambie Mungu, sisi tumekosa, sisi ni wenye dhambi, sisi ni watu wabaya, sisi ni watu wachafu. Mungu ndivyo anavyotaka. Anataka unyenyekevu, kwa sababu katika zile sheria zake na amri zake Mungu anapenda mtu mnyenyekevu. Kwa unataka kujua Mungu anataka nini kutoka kwako, anataka ushike sheria zake. Kwa usije ukasema kwamba mimi nataka tu kumwabudu Mungu kwa sababu nataka kitu fulani. Nataka tu kukuambia ni ngumu sana kuonekaniwa kwenye vitu vyako kwa sababu most of the time wewe ni mbinafsi. Naelewa. Napenda kusemaga hii lugha. Tumekuwa binafsi sana. Tukienda tu mbele za Mungu, Mungu nilikuwa naomba hiki, Mungu nilikuwa naomba kile, Mungu nilikuwa naomba hiki, Mungu nilikuwa naomba. Wakati huo maisha yako unayoishi sio mazuri. Na kitu ambacho unamwomba Mungu sio kwamba unamwomba Mungu ili tumpe Mungu utukufu. Unamwomba Mungu ili kikupe wewe utukufu, watu wakufahamu, vitu vyako vitimilizwe, mambo yako yatendewe. Kwa kitu kama hicho sio kizuri, especially kwenye maisha ya kijana Mkristo. Kwa kama unataka kujua Mungu alikuwa anataka nini kutoka kwako, nimeshakwambia Mungu anataka umche. Yaani heshima yake usimpe mtu yeyote. Kitu cha pili ambacho Mungu anataka kutoka kwako wewe ili akuonekanie, ili akutendee, kwenda katika njia zake, ndicho ambacho Mungu anataka kutoka kwako. Lakini cha tatu ni kumpenda, cha nne ni kumtumikia, kwamba atakapokutuma popote wewe nenda, kwa sababu unamwamini. Ndio sasa tusoma kwenye kitabu cha Luka, ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya 5, Yesu alipowaambia wale Petro na wenzie kwamba kashusheni nyavu kilindini, hawakwenda kwa kupinga pinga, walienda kwa kuwa sincere. Unaelewa? Na cha tano ni kwamba anataka ushike sheria zake. Unaelewa? Hata tukiwa tumeenda hivi mashuleni, labda tumepewa nafasi ya kupata kibali kusoma shule fulani, kuna sheria ambazo zimewekwa pale shuleni. Kwa mfano kama mimi nimesoma shule za wasichana tu, kuna sheria ambazo tulikuwa nazo kwamba hauruhusiwi kukata sketi yako, hiyo ilikuwa ni sheria, na ukikata, amri ilikuwa ni hauruhusiwi kukata sketi yako, lakini sheria yake inasema atakayekata sketi atafukuzwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaobey hivyo vitu kwa sababu tulikuwa tunatamani kwamba tufikie kwenye ile hatma, tupendeze shule pamoja na kuwapendeza wazazi wetu. Kwa kama kweli unataka kumpendeza Bwana, unataka kweli kukaa na mahusiano mazuri na Bwana, kama hizo hizo sheria ambazo tulikuwa tunaziona mashuleni tuliweza kuzifuata, hata kwa Mungu pia anatakiwa iwe hivyo. Jina langu naitwa Tabitha, ninawapenda sana. Mungu awabariki na kuwatunza na kuwahifadhi. Karibuni sana sana sana. Nina matangazo mawili. Tutakuwa tuna mfungo wa siku 3 kavu kuanzia tarehe 31 mwezi wa 7 mpaka tarehe 3 mwezi wa 8. Lakini pia ninauza Bible aina zote. Karibu, karibu sana sana. Wewe ambaye unataka Bible, karibu. Namba yangu ni 0758430209. Nipigie muda wote na wakati wowote, kasoro wakati wa usiku, nikimaanisha mchana. Mchana nipigie wakati wowote kama unahitaji Bible, utatumiwa mkoani na sehemu yoyote. Mungu akubariki sana, akutunze na akuhifadhi na akukumbushe kwamba haya ni mambo ya muhimu kila saa na kila dakika. Kama kweli unataka kuishi maisha matakatifu duniani, basi fanya haya.